Ya kufanya uchuruzi ndani ya soko ni ya mzuri, lakini shie tunaonaka kama hapa barabarani njo tunauzishaka.
Njo munapata.
Ndiyo,
Wewe unamaliza miaka ngapi unafanya hii buchuruzi?
niko na miaka 3.
Ahangaha duhuriye bahita gute?
Hano bahita Nyawera, Nyawera, ku isoko rya Nyawera, mu komine ya Ibanda.
Nyawera. Ku isoko rya Nyawera. Ni muri komine ya Ibanda. Hano uhamaze igihe kingana iki?
Hano mpamaze kuva 2016 ni ho nageze hano muri Bukavu.
Wengi wanajiuliza kwamba hapa mjini Bukavu kutokana na internet, kutokana na vifaa, nasema kamera na nini, inawezekana kutumika na YouTube.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo, inawezekana kutumika na YouTube kwa sababu ukiangalia YouTube yangu kwa sasa inapanda kabisa.
Bakunzi b'ikiganiro amakuru yo muri karitsiye, nk'uko mutangiye mubibona ahangaha duherereye hari urujya n'uruza rw'abantu, ni ukuvuga ngo ni abantu bari muri gahunda zitandukanye. Ahangaha rero turi ni muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turi ku isoko rya Nyawera riherereye muri komine ya Ibanda, imwe mu makomini atatu agize umujyi wa Bukavu, ariyo komine ya Bagira, komine ya Kadutu na komine ya Ibanda. Ni muri Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Tugiye kuganira rero turebe ubuzima abantu hano babayemo, nanabereka n'urujya n'uruza rw'abantu uko rumeze, isuku mu mujyi wa Bukavu, imitemberere n'imibereho y'ubuzima bwo muri aka gace. Njye nitwa Jean Baptiste Nibishaka, mbararikiye gukurikira ikiganiro amakuru yo muri karitsiye, ikiganiro mukurikira kuri Africana TV ku bufatanye na TV10. Iki kiganiro kuri TV10 mugikurikira ku wa kabiri isaa 11:30 z'umugoroba kugeza saa 12, mukongera kugikurikira ku wa gatandatu isaa 11 kugeza isaa 11:30. Bana natwe mu kiganiro cyacu kandi ujye udukurikira umunsi ku munsi mu makuru yo muri Afurika y'Uburasirazuba. Muri iyi minsi cyane tukaba twibanda mu makuru yo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Njye nkaba nitwa Nibishaka Jean Baptiste, mukunda kwita Yohana Umubatiza. Reka dutangire ikiganiro cyacu tureba umwimerere w'iki gice tugiye kwinjiramo. Ushaka kureba rero umujyi wa Bukavu neza, uhagarara mu mujyi wa Kamembe cyangwa se mu mujyi wa Rusizi, ni mu karere ka Rusizi mu ntara y'Uburengerazuba mu Rwanda. Iyo ikirere cyabyutse neza kigukundiye, uterera amaso unyuze hejuru y'ikiyaga cya Kivu, ukabasha kureba hariya turimo kubona ni mu mujyi wa Bukavu. Ni umujyi ufite ubucucike bw'abaturage benshi, umujyi ubanzirizwa n'ikibaya ariko mu mpera zaho ukabona imisozi. Reka dufate ibirometero bikeya rero tugende twinjire ku isoko rya Nyawera riherereye muri komine ya Ibanda. Ahangaha rero ni ho hagaragara urujya n'uruza rw'abantu benshi bari mu bucuruzi butandukanye, ari ubukorerwa mu isoko ndetse n'ubukorerwa inyuma y'isoko. Uyu ni umwe mu basore dusanze ahangaha ubasha kuvuga Ikinyarwanda, aratuganirira tubwire muri make ubuzima bw'ahangaha n'imibereho yaho uko biteye. Reka tuganire n'uyu mugabo turi kuri iri soko rya Nyawera. Njye nitwa Jean Baptiste, turi mu makuru yo muri karitsiye. Biranabatangaje ko babonye umunyamakuru wavuye muri ibyo bice bya za Kigali akaza kuganira nabo. Reka twibwire uyu mugabo.
Nge ubusanzwe ntabwo byantangaza cyane, nge ni umuntu wabaye mu Rwanda, nkaba naravukiye Bukavu, ariko mbasha no kuba mu Rwanda.
Ukaba witwa nde?
Nitwa Eric.
Eric.
Eric niryo zina ryanjye. Muri make n'abantu benshi twabanye mu mujyi wa Kigali mwe baranzi, nabayeho umumotari.
Igira hino gato. Eric, ahangaha duhuriye bahita gute?
Hano bahita Nyawera, Nyawera, ku isoko rya Nyawera, mu komine ya Ibanda.
Nyawera. Ku isoko rya Nyawera. Ni muri komine ya Ibanda. Hano uhamaze igihe kingana iki?
Hano mpamaze kuva 2016 ni ho nageze hano muri Bukavu.
Hano muri Bukavu wahageze uturutse he ubwo?
Nahageze nturutse mu mujyi wa Kigali ni ho nabaga, nakoraga akazi k'ikimotari nza kukareka, nza mu bindi bya komerisa by'ubucuruzi, ariko nkaba ndi umwana w'i Rusizi.
Eric, biratangaje kugira ngo umuntu yumve umuntu wari umumotari i Kigali uzunguruka Kimironko, Remera, Kicukiro, Nyamirambo, nkaba ngusanze hano Nyawera
Nabaga ku Gisozi, hariya kwa Rujugiro.
ku Gisozi kwa Rujugiro. Hanyuma ugeze hano i Bukavu, ubuzima umuntu yavuga ko bumeze gute?
Ubuzima hano ndakeka ubuzima ku muntu uzi gushakisha biragenda, ni uko burya amadezorudere yo ni menshi, no kubyakira ntiyabura.
Ntago yabura. Hanyuma hano ubu uri gukora iki?
Hano ibintu nkora, nakoraga ibintu by'ubucuruzi icyama kitarafata hano cya M23, nakoreraga mu mapori ya za Kamituga, ariko icyama cyafatiye aha nkorana na cyo nyine kubera ko data yari umusirikare, biba ngombwa ko banyakira muri cyo, ndakora, ndi gukora muri komine.
Yego. Hanyuma hano iyo urebye ubuzima mbere hano wasangaga akajagari gahari, abagore bafitemo imboga hano mu muhanda, nta bigihari, bimeze gute?
Mbona uvuga ngo ibyo byose ni byo turi gukorana na komine, ibintu byo kwirukana amamarishe pirate ni byo turimo muri komine. Gusa nyine urabona bimaze gusa naho biri kugenda bigabanuka, urabona uko bahaye birukanka babirukansa, ariko ikibitera urebye neza nta soko bafite, urabona nta soko pe.
Isoko ntago rwose, hashize imyaka 50 100 barabayeho gute?
Nuko biberaho nta soko, bafite ubafasha akabakorera akabubakira nk'isoko rya nive ebyiri hano, buvurema nabo nababona mu ibarabara bashira, ariko nta ushaka aho ubashyira ukahabura.
Eric, noneho hari nk'abantu turi kuganira bari tubone muri iki kiganiro bari nko mu mujyi wa Kigali bakavuga ngo i Bukavu si ubwo haba umutekano, gira icyo ubabwira.
Umutekano kuva M23 yafata i Bukavu, umutekano urahari, nta bakiba. Na hano Nyawera hari abana ba Mayibobo bashamuranaga amatelefone ibyo bahashye, ariko kuva M23 yafata hano vurema nta bantu bakiba cyane, baragabanutse, abibye babaye bake pe ku buryo bushoboka.
Eri none se nk'ibintu byo kurya hano biboneka ni ibiki muri iri soko?
Mbo ibi bisanzwe byose biri mu bindi bihugu nko mu Rwanda na hano birahari, birahari pe, birahari, nta kibuza, ntacyo washaka ngo ukibure.
Ariko abantu ni benshi.
Abantu bo navuga ngo ni nk'intozi, abantu ni benshi pe ku buryo bushoboka.
None se ibi byo kurya umuntu yavuga ko bituruka mu bihe bice?
Mbo ibyo kurya byinshi hano bimwe bituruka mu Rwanda, ibindi bigaturuka za Goma, ibindi bigaturuka ku mavilaje, ariko ku mavilaje nta bintu byinshi bihaye bihava muri iyi minsi bitewe n'uko kubera intambara zihari, inzira zimeze nk'aho zifunze.
Tuvuga nko mu Rwanda ni ibiki biturukayo?
Mu Rwanda haturuka inkoko, mu Rwanda hagaturuka amafu, mu Rwanda hagaturuka amasima yo kubaka, mu Rwanda hagaturuka marake ibintu byose by'amayipisi bishoboka byose byinshi bituruka mu Rwanda.
Mu Rwanda. Bivuze ngo iyo utembereye muri uyu mujyi nta moto ubona, byo bishatse gusobanura ko nta moto ndi kubona.
Imoto ziraboneka, ndakeka nawe ntuyibonye ko itambutse se, ni nkeya zishoboka na zo bari kuzica mu muhanda Brevard, kubera ko zigenda zideranje abayobozi, abamotari bano n'abakosadabu, abandi bakabamwe abajura biba, wagira ngo uramubwiye ngo tembera gutya nyine nta maperime bagira, ni abantu bivira imba avuye no kunywa kanyanga yasinze akajya mu muhanda, ho kugira ngo akore akazi kamujyanye akatangira kurwana no kwiba iby'abandi.
Ariko ni nkeya cyangwa zikorera inyuma y'umujyi. Ngo habaho n'abajura.
Niyo mpamvu usanga bagenda babakura mu muhanda bababwira ati mujye ku ruhande, mujye mukorera mu ruhande rw'umuhanda w'umujyi.
Yego. Hanyuma imyumvire y'abaturage mu kubijyanye no kuva mu muhanda ubona babyumva gute?
Ku bijyanye no kuva mu muhanda hano biragoye bitewe n'uko nta soko bafite.
Ntibigoranye?
Yaba bari bafite isoko aho abantu babesitara bakababwira ati dore isoko ngiri, bakumva. Ariko se iyo mubigiyemo mukava ku biro mukaza kubirukana, mwareba se tubashyireho ntaho kujya. Hari n'abo nakwereka uyu mwanya mukabaganiriza, barahari dufite b'amasamaki n'ibiki bafite pe amafaranga, ariko urabashyira hese ntaho, isoko ni rito ku buryo bushoboka. Isoko
Hanyuma ku kintu kijyanye na kwa kundi abantu bavuga ngo duhimbe umurimo, hano ubona ari umuntu yahimba nk'umurimo.
icyo bita guhanga umurimo se, ibyo guhanga umurimo byo ufite igishoro guhanga umurimo akazi karahari. Ikibazo sasa ni ukugira ubwo bushobozi. Ahantu hose ntibakubwira ngo uhange umurimo, bakubwira ngo uhange umurimo ntacyo ufite se ukahera kuki?
Aha, ushobora kuba wagira uti biragoranye, ariko nk'uko bisanzwe. None se Eric, iyo mubonye twebwe twafashe ibikoresho tugahaguruka tukaza hano, tukaza kubasura tukabaganiriza, byo mubyakira gute?
Mbo bigomba kudushimisha gusa nuko hari bamwe wahoze ubona ugira ngo baganirize bakaguhunga, kubera ko abenshi bibatera ubwoba, bemera nk'aho bibateye ubwoba, amashyaka, ariko kutuganiriza ni igikorwa cyiza.
Kumenya ubuzima bw'abaturage ntabwo ari bibi.
Ubuse ntabwo ukumbuye i Kigali?
I Kigali se? I Kigali vraiment maze imyaka igiye kugera mu 9, mbo mpageze byanshimisha, ariko ikintu cyose bisaba kugipanga.
Asante sana Eric, reka rero tunaganire tureko tubona n'abandi tuganira no mu Giswahili, reka ndebe ko mbona nk'umumama umwe cyangwa babiri. Jina ni nani?
Mbo jina yangu ni Erike. Kwa jina naitwa Erike, naishi mu quartier Nyarukemba, wa Nyarukemba, mu commune ya Dibanda.
Wewe ni mkazi wa Nyarukemba. Nadhani kanisa ya Nyarukemba ndiyo ina hii soko ipo ndani.
Hii iko mu quartier Nyarukemba, soko ya Nyawera iko mu quartier Nyarukemba.
Aha, asante sana Eric. Na hapa unafanya kazi gani?
Mbo nafanya kazi ya buchuruzi.
Asante sana. Mtu akiweza kuuliza mambo ya uchuruzi hapa inapatikana, inawezekana, iko namna gani?
Mbo mambo ya hapa kuchuruzi inapatikana, watu wanaweza vuka mipaka, wanafika Rwanda, wanalangula vitu, wanavitumana wengine wa Dar es Salaam. Sero kila mtu na uwezo yake, kila kitu kiko kazi za kufanya ziko, sero kila mtu na uwezo, kufatana na uwezo yake.
Maana yake na hapa kuna watu wanapigania sasa watu wasifanye uchuruzi ya barabara, biashara ya barabara.
Kufanya basifanye basi, kuko watu wenye wanapiganisha baba kufanya buchuruzi ya marché pirate.
Hii iko namna gani? Ndiyo. Manake hii marishe pirate ni siku za kale mtu alikuja hapa akakuta mchafu mingi hapa, lakini haiko. Mnafanya nguvu namna gani?
Hapa kuhusu juu ya marché pirate tangu M23 ikamate hapa njo kwanza buchafu na marché pirate vinaanza punguka muvile ya Bukavu.
Manake kuna mabadiliko.
Buchafu ilikuwa mingi sana, kuna mabadiliko juu ya M23.
Ndiyo. Arakoze cyane. Si we wenyine rero tuganira, turaganira kandi na bamwe mu bagore b'abakongomani bakora ubucuruzi aha ngaha. Baratubwira iyi gahunda yo kubakura gucururiza mu muhanda bakaba bajya gucururiza mu isoko uko bayibona. Ni mu rurimi rw'Igiswahili batuganiriye. Icyo batubwira gusa nuko mu by'ukuri bamaze igihe kinini baramenyereye ubucuruzi, isoko ritigeze ryubakwa neza mu myaka irenga 50 bamaze aha ngaha, bimenyereye ubuzima bwo gucururiza mu muhanda. Barasaba ko isoko ryakubakwa neza bakazajya mu isoko gucururizamo. Na jina langu ni Jean Baptiste, tuko tunaongea sasa. Dada, we jina ni nani?
Jinangu Kerene baba.
Kerene, unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya kusha matunguru.
Na wewe ni mkaji wa wapi?
Mimi ni mkaaji wa
Nataka kusema sasa hapa mambo ya uchuruzi, ya biashara, unaona iko namna gani?
biashara yetu haiende mzuri baba.
Na kuko hapa vita ya kuwatosha mubarabara, kusema mtoke mubarabara mkuwe mnafanya buchuruzi ndani ya soko, unaonaje?
Ya kufanya uchuruzi ndani ya soko ni ya mzuri, lakini shie tunaonaka kama hapa barabarani njo tunauzishaka.
Njo mnapata.
Ndiyo.
Wewe unamaliza miaka ngapi unafanya hii buchuruzi?
Niko na miaka 3. Naomba fasi juu tupate soko.
Ndiyo. Na itawasaidia nini mkipata soko?
Itatusaidia, inatuepushia hii kukimbia barabarani, tunaikara fasi moja, tunaanza tafutia watoto, tupate chakula vya vile, tupate pesa vya.
Asante sana, asante, asante watazamaji wa Africana TV, asante sana watazamaji wa TV10. Tunaendelea kuzungumza sasa na wananchi hapa sasa mjini Bukavu kuhusu maisha ya kila siku. Asante sana Elike, lakini kuna watoto wengi sijui kama wanasoma kama hawasomi.
Hawasomi.
Na tunaendelea kuzungumza na wananchi wa hapa mjini Bukavu. Mama, jina langu Jean Baptiste, nyinyi ni nani?
Sisikie mzuri kitu nasema baba.
Hausikie Kiswahili? We njo nani?
Jina langu ni Nzigire.
Jina yako? Nzigile.
Nzigire.
Nzigile ni mkaji wa wapi?
Nzigire ni mkaaji wa Irambo.
Mama, tunaongea kuhusu maisha ya kila siku ya wananchi hapa mjini Bukavu. Unaweza kusemaje kuhusu maisha ya kila siku kutokana na maisha yako?
Maisha yangu ni ya kuuzisha mubarabara. Kama siyaingia mbarabara mtoto wangu hayasoma. Kama siyaingia mbarabara kuuzisha mbarabara mtoto wangu hayakula. Tuna shida sana, tena shida kwa si wakaaji. Sasa kama hatuyaingia mule mbarabara hatujapata chakula ya watoto. Lakini tunaomba kwa wakubwa wetu na shie Kwa leo maisha iko ngufu sana. Na gisi iko ngufu, mtusaidie, mtuweke na shie fasi moya ile tunaweza kuwa natafutia chakula watoto na masomo na shi tuko bapangai. Njo shida tuko nayo ile mkuu.
Maanake ni kusema mama, wengine wanasema soko haijengewe mzuri, ndiyo shida sasa mnakosa eneo la kufanyizia biashara.
Sisi hatuna fasi mule mundani. Hatuna fasi mule mundani. Tukiingia mule mundani saa moya mimi nauzishaka $10. Njo 4 francs. Mimi nauzishaka tuseme hii matungulu kwa barabara. Nikishauzisha ile matungulu kwa barabara ya $10. Eske nitapata franga za kupanga meza munani mundani?
Njoo unapata.
Jibu nakatala.
Na mahitaji yenu kwa viongozi ni mahitaji gani kuhusu maisha iendelee vizuri?
Kusudi maisha iendelee mzuri, watusaidie, watupatie fasi yetu tunaweza kuwa na ikala, tupate amani.
Niko na wauliza tu jinsi watafanya watoke mubarabara.
Tupate amani.
Muache kidogo, niachie baba wawili.
Tupate amani, tupate ile fasi yetu tunaweza kuterekea ule vitu wetu asubuhi, magharibi tunatoka, tunaelekea nyumbani.
Ndiyo. Manake unasikia kama liwali na burgomestre wanasema wataki tena mfanye uchuruzi ya mubarabara, mtafanya kazi gani tena?
Maanake tunakufa tu. Tunakufa baba, sababu hatuna mtai, hatuna gisi ya kukulisha watoto yetu, hatuna gisi watoto watasoma na manyumba za kupanga, tunasumbuka.
Aha. Asante sana mama.
Ndio asante.
Asante kuongea nasi. Wewe unachuruza, unafanya uchuruzi ya nini?
Nauzisha busabuni kwa barabara.
Na miaka ngapi unafanya kazi hii?
Mimi nafanya miaka 4.
Miaka 4.
Ndio.
Aha, asante sana mama huyu tunaongea anatuambia sasa kuko miaka 4 anafanya hii buchuruzi. Nkuko dukomeje tubona ahangaha imodoka nyinshi z'umuhondo ni taxi zitwara abagenzi, moto si nyinshi mu by'ukuri. Izi rero nizo zikora transport mu bice bitandukanye by'umujyi wa Bukavu nk'uko murimo mubibona. Abatabishoboye bigendera n'amaguru. Umujyi wa Bukavu ndetse n'ibice binini byo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ikijyanye n'itumanaho n'ikoranabuhanga, ndavuga ibijyanye na interinete, kugeza uyu munsi birahenze, yewe no guhamagara birahenze. Abenshi mu guhamagarana bakoresha uburyo bwa WhatsApp, baguze interinete nabwo ku giciro gihenze. Ibi rero byatumye twibaza bamwe mu bakora akazi nk'ako dukora mu bijyanye n'ikoranabuhanga bakoresha imbuga nkoranyambaga babayeho gute. Ku bw'amahirwe mbonye umwe mu ba YouTuber cyangwa se abakoresha urubuga rwa YouTube aratubwira ingorane bafite n'uko bagerageza gukora. Ni mu rurimi rw'Igiswahili nanone mu byo agiye kudusobanurira ku batumva Igiswahili, aratubwira urugendo rukomeye n'urugamba bafite rwo gukoresha YouTube. Aradusobanurira yuko bagerageza gushakisha ahari wifi cyangwa se iyi mirongo minini ikoreshwa na za kompanyi, aho babona internet twavuga ko.
Mimi ni kijana wananiita Richard. Niko journaliste na mimi wa media ya The Voice Kivu Talent, hiyo ambao mnaona hapa. Ninafanya mambo ya media na mie.
Aha.
Ndio.
Asante sana. Umeanza hii kazi ya kutumika na YouTube mwaka gani?
Kwani sijakawia, sijafanya miaka mingi, kwa sababu nakumbuka tayari niko na miaka 2 sasa.
Ndiyo.
Miaka 2.
Kwa nini umesema mimi acha nianze mambo ya YouTube usifanye kazi ingine?
Kwa sababu nimeona kama dunia ya leo ni mambo ya internet. Kwa sababu niliona hilo njo ilinisukuma nikasema nyo kuko wakati fulani ambao niliwaza kwamba ingawa radio inaweza kukosa nafasi, internet itakula ile wakati. Internet inaweza kamata nafasi ya radio. Ilinisaidia kumonde ya leo tunajua kama ni internet yenyewe inatumika sana, njo kwa maana nilijisukuma na mimi nianze ile kazi.
Aha, wengi wanajiuliza kwamba hapa mjini Bukavu kutokana na internet, kutokana na vifaa, nasema kamera na nini, inawezekana kutumika na YouTube?
Ndio. Ndio.
Ndiyo, inawezekana kutumika na YouTube kwa sababu ukiangalia YouTube yangu kwa sasa inapanda kabisa. Kuna namna ambayo sikukuwa na wazia. Inapanda kwa sababu nilieneza mwaka moya kabisa na siku kadhaa haikukuwa inatumika mzuri. Lakini wakati huu ninaona kwamba ninaanza kupanda. Ninaanza kupanda, ninatumika mzuri sana bila shida yoyote.
Aha, na hapa kutokana na interview kuna nafasi unafika unaona wakaji, raia, wananchi hawapendi mambo ya kamera, hawazoei mambo ya kamera.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapa wewe unatumika na kamera, unaonaje kuhusu hiyo?
Kuna watu ambao wana wakati fulani unaweza kumutia ndani ya image ambao ulikamata, inakuwa shida kubwa. Ile inatuletea shida na sisi wenyewe tunafanya ile kazi.
Maanake inaomba technique d'interview de plus plus que upate mutu aitike kwenda mbele ya kamera.
Ndio inaomba tekniki ya nguvu sana kwa sababu inafaa uongee kwanza na watu ambao wako pale, ndio sasa unaweza kuwakamata hiyo.
Na kuna nchi mbalimbali unafika unakuta kuko YouTube zinalipa pesa kwa sababu kuna ads au advertisement zinapita mu video za watu.
Ndio.
Hapa mjini Bukavu nimekuta haziko.
Ndio.
Unaweza kusema nini kwa hiyo kutokana na hii upande imetoshewa mambo ya kulipa YouTube, mambo ya kufanya publicite
Ya maana ambao ninaweza kuongea yenyewe wanaweza kutusaidia kwa sababu account yangu ya YouTube iko na watu 1,100 inakaribia 2000, inakaribia 2000, 2 millions de followers, de kilo de followers inakaribia hiyo.
inakaribia 2000, 2000.
Lakini waliniambia nikifika ku kilo moja ninaweza anza kupokea, lakini sione ile kupokea kwa sababu konti yangu inakatala kukua kabisa monetize.
Ndiyo. Aha, monetization ndio inawashinda.
Ndio inatushinda sana.
Aha. Hiyo ni mambo tu itakuwa tu inaisha, kwa sababu na sie tulianza polepole, lakini tunafika kwa hatua nzuri, kwa sababu unaona Africana TV tunafika muma presque muma 90,000 ya ba abonnés.
Ndio. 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 Ya ba followers ndio.
Manake tumalizie kutokana na mambo ya internet, kwa sababu kutokana na kufanya YouTube, dada, hakuna shida na mambo ya YouTube tuseme, inaomba internet ya nguvu.
Ikuwe ya mzuri kabisa hapa, kwa sababu kuna wakati saa fulani ambayo inakuwa mzuri na saa fulani inakuwa ya mubaya.
Hapa internet iko namna gani?
Donc haikuwake na saa ya nye inaweza kuwa kabisa iko stable kabisa. Saa fulani inaweza haribika, saa fulani inakuwa tena mzuri. Ndio gisi internet inakuwa hapa kwetu.
Okay. Aha, asante sana. Nadhani unaweza kujikaza kwa sababu content yako iko namna gani? Kwa sababu wakati unafanya creation ya YouTube inaweza kupata content ya bien, inaweza kushitua watu juu wa mavi ikuwe ya mingi.
Ndio. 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 Ndio.
Unawaza nini kuhusu content?
Contenu zangu zenye mimi nafanya, ninafanya tu ma interview. Nafanya ma interview mu maison yetu kwa sababu tuko nafasi kwetu tunaifanyizia, nafanya tu interview. Na mimi naona kabisa kupanda yayo haipande vizuri.
Aha.
Pengine watu wanaweza kunisaidia, washabiki wanaweza kunisaidia na maoni fulani ya kunisaidia juu niwe namna gani naweza kuifanya juu ikuwe napanda kabisa.
Aha. Manake ukiona YouTube yako inashuka, unabadilisha content.
Ndio.
Kama ni interview una watu unaweza kuingia mu YouTube zingine na unaona watu wanapenda nini siku hizi. Wakati ulikuwa unachagua hii unabadilisha au unachanga changa mambo.
Ndio. Mimi ninachanga changa mambo.
Ngubu rero ubuzima nahisemo kubereka bwo mu mujyi wa Bukavu, turi ku isoko rya Nyawera. Nguru urujya n'uruza, ngiyi imibereho, ngubu n'ubuzima abaturage b'ahangaha babayemo. Ni agace kamwe k'amakuru yo muri karitsiye nkunda kubagezaho mu biganiro byacu bya buri munsi. Reka rero mbashimire, mbararikira gukomeza gukurikira ibiganiro byacu, nanabibutsa yuko ikiganiro amakuru yo muri karitsiye mudukurikire. Tugera mu bihugu bya Afurika y'Uburasirazuba tukaganira ku buzima n'imibereho myiza y'abaturage mu buzima bwa buri munsi. Iki kiganiro mugikurikira kuri Africana TV ku bufatanye na TV10, aho mugikurikira ku wa kabiri isaa 11:30 z'umugoroba, mukagikurikira no ku wa gatandatu isaa 11 Zuzuye za nimugoroba. Njye rero bateguriye iki kiganiro kandi ukibagezaho nitwa Nibishaka Jean Baptiste. Ndabashimiye. Ikiganiro cyacu cy'ubutaha ntikizagucike. Amakuru yo muri karitsiye. Asante sana watazamaji, tunakamilisha hapa kipindi chetu cha leo. Tutaongea tena siku nyingine. Asante. Mimi mlikuwa nami Jean Baptiste Nibishaka, tulikuwa hapa kusoko ya Nyawera hapa mkomine ya Ibanda, ni ndani mwa mji ya Bukavu.